Nabii Allahi Musa. Unajua Musa alikuwa mtundu kuliko manabii wote. Sababu ya kwanza, Musa alikuwa anapendwa na alijua Mungu anampenda, akawa anamdekea mpaka yasowezekana. Alimdekea mpaka mambo magumu. Unajua Musa aliwahi kumwambia Mungu, nataka kumuona Nabii Adam. Eti wakati wa Musa atakumuona Adam, si ukorofi huo? Mungu anamuuliza, we Musa, Mungu Adamu wa nini sasa, si baba yetu yule? Mimi nataka kumuona, niletee tu. Sasa mimi niletee nimuone. Nabii Allahi Musa akaambiwa sali rakaa mbili jangwani, kaa atakuja. Akasali rakaa mbili, akamaliza, akakaa chini, akasubiri. Ghafla akaona kiti kinateremka kutoka mbinguni. Kile kiti chenyewe ukubwa wake kama gorofa 10. Hicho kiti tu ukubwa wake cha dhahabu kama gorofa 10. Dude linashuka. Juu kule anamuona mzee mmoja kakaa na kanzu nyeupe, ndevu nyingi na bakola lake pembeni. Likashuka lile mpaka mbele. Musa akasema nishampatia, si huyu kaja. Mungu anajua kwamba Musa anataka nini. Na Mungu ashamwandaa Adamu kama alivyomwandaa Adamu kwa malaika. Kwa sababu Adamu aliandaliwa kwa malaika. Alipoandaliwa ndo Mungu akamwambia malaika, inni jailu fil ardhi khalifa, mimi nataka nimlete mtawala duniani. Malaika akamwambia, we Mungu unataka kuleta kiumbe, kuleta balaa, mauaji, vitu vya ovyo ovyo. Si tunakusabihi, tunakutukuza, una shida gani tena na ibada? Majini washakukorofisha, bado unaleta wengine wakuletee balaa. Mungu akamwambia, mimi ninajua msiyoyajua. Walipomaliza tu kuumbwa Adam, akawauliza malaika, kwani hivi vitu vya duniani vinaitwaje? Hebu nitajieni majina yake. Malaika akasema, tutajuaje? Kwanza hujatufundisha. Akamwambia Adamu, waambie vinaitwa nini? Adamu akaanza kupachika. Dr. Sule nikapewa jina hapo hapo. Abu Jadawi akapewa jua. Kituo cha Abu Jadawi Center kilipewa jina huko huko zamani. Yaani kilikuwa kinasubiri tu muda ufike kituo kije, lakini majina kitambo. Musa naye akatajwa jina. Vikatajwa jina vyote. Akaambia, sikukwambieni mimi huyu anajua kuliko nyie mlivyokuwa mnabisha nini. Maisha yakaishia pale. Adamu akaendelea kuishi. Lakini yale yale waliosema malaika Adamu akayafanya. Binadamu naye sio. Lakini kwenye hii tunajifunza kwamba sio kila ushauri unazingatiwa hata kama ni wa ukweli. Wakati mwingine unaangalia maslahi ya jambo bila kuangalia ushauri unasema nini. Maslahi yako ndo unayatazama kwanza bila kujalia ushauri wa jirani. Kuna wakati mwingine ushauri wa jirani unakupeleka peleka. Nabii Allah Adam akashushwa, Nabii Allah Musa akamuona Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, akaanza kumuuliza swali tena, akaanza kumuuliza swali la mtego na ugomvi. Musa alikuwa mtata. Ambaye hivi we mzee, mimi naomba nikuulize swali. Hivi kilichokufanya kule peponi ukosee nini? Umeumbwa sehemu peponi, kila kitu umeruhusiwa kula, maisha yako mazuri, mke ulishapewa, wewe ukaambiwa jambo, wala takaraba hadhihi shajara, usiukaribie tu mti huu. Kwani ungeacha kwenda kwenye ule mti ukatuzalia kule peponi? Saizi tungekuwa hatuna sababu ya kuswali swali, hatuna sababu ya kufunga, maisha yangekuwa kule peponi mteremko tu kitonga. Kilichokufanya sawa utung'ang'anie uanze kwenda kule ule mti, mti hauna faida na wewe, matokeo yake ukamkorofisha Mola wako, akakutimua na mkeo akakuleta huku, unatuzaa sisi leo shida. Mimi umenipa kazi, nimepewa kazi ya unabii, miji tu yenyewe naiongoza mibishi, kila ninachosema haikubali. Umetupa shida hii mzee, wewe una nini? Mkubwa ni mkubwa tu. Mkubwa. Adamu akacheka, tabasamu kwanza, ndevu zake zikacheza kwa tabasamu. Yaani Musa mwenyewe kaona, kauliza miswali migumu isojibika. Akacheka, alafu akamwambia Musa, mwanangu bwana, wewe si nabii wewe? Hivi umesahau kadari ya Mwenyezi Mungu imetangulia matendo eh? Hujui kwamba Mwenyezi Mungu aliniumba miaka 40 na akaandika kabla yake kwamba nitakosea, nitakosea, nitatubu, nitasamehewa, nitaletwa duniani, nitakuzaeni nyie. Hasa kama ingetokea mmekaa kule peponi na nyinyi mlitakiwa kuzaliwa duniani, mngezaliwaje? Ningekaa peke yangu kule. Ilikuwa lazima nikosee nije huku nikuzalieni huku, pakuzaliwa ni huku. Wewe unadhani wewe unabii ungeupataje kamia sio kuletwa huku?
Adamu akasema, lakini hapo baba umesema kweli. Alikuwa na maswali mengi lakini akafa pale pale. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kikao hiki Adamu alimzidi kwa hoja Nabii Allahi Musa. Baba ni baba tu, baba ni baba tu, hata akiwa mdogo kama pilipili, hata akiwa mfupi kama pilitoni, hata akiwa kasoma darasa la 7, hata kama hajui kusoma na kuandika, baba ni baba tu. Sijitie ufundi na elimu yako ya kuungaunga, sasa unataka kuwatukana watu kwa sababu umesoma na wazazi wako hawana akili. Tena unaanza kusema hizi zama si zenu, hizi zama ni nyingine. Mjinga mkubwa wewe. Zama hizi zina mchanga wa dhahabu au mbingu ya fedha? Si vile vile alivyoumba Mungu tu. Unabadilika wakati na wewe muda utafika, utaondoka, utapitwa na wakati, watakuja wajanja kuliko wewe.